Naam, hii ni sehemu ya 17, sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi inayokwenda kwa jina la Zaza. Sehemu ya 16 tumeishia pale ambapo Zaza amemuona binti ambaye alimfanyia ubaya wakati akiwa mjamzito na tayari ameshampeleka polisi. Wahalifu wanaendelea kujitaja mmoja baada ya mwingine, huku jina wakilitaja la Katarina. Je, ni kipi ambacho kinafuata? Ambatana nami katika sehemu ya 17, sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii. Zaza, sehemu ya 17. Nawaambieni siku hiyo wahalifu wangu walisombwa kama maji, na wote walipohojiwa walisema wametumwa na mwanamke mmoja jina lake ni Katarina. Kumbe huku nyuma habari zikamfikia Katarina, akaona kuliko aende magereza kwenye debe ni bora atoroke mapema. Alichukua mabegi akapaki kila kitu hadi nguo za mtoto wake, kisha akaita Uber na kuondoka. Mlinzi alipoona mama mwenye nyumba anakimbia na mabegi, akampigia simu Eriki kumpa taarifa hizo. Eriki naye akapaniki, akajua huenda yeye ndo sababu ya Katarina kuondoka na mabegi. Alikumbuka asubuhi walikuwa na kaugomvi ambacho Katarina alitishia kuondoka. Basi akaacha kila kitu na kwenda kumtafuta. Upande wangu nilihisi amani, nilifurahi kumjua mbaya wangu alikuwa ni nani. Ningehisi amani zaidi iwapo wangemtia mbaroni kwa wakati. Angejisalimishaga tu mapema kuliko kukimbia na mtoto mdogo na pia akiwa bado mjamzito. Nilihisi huruma, lakini haikufanya nimsamehe. Taarifa za kutafutwa kwa Katarina zilisambaa kila kona. Picha zake zilibandikwa barabarani na redioni ilitangazwa. Na washukuru wananchi walikuwa wakitoa ushirikiano vizuri kwa kutoa taarifa za wapi alionekana. Kibaya zaidi, polisi walipokuwa wanafika eneo lililoitwa, wanakuta tayari ameshaondoka. Zoezi la kumsaka Katarina liliendelea kwa takriban wiki moja nzima. Kwenye mwanzo wa wiki ya pili, tukapata habari kuwa kuna mwili wa mama mjamzito na mtoto mdogo ulikutwa baharini. Ili kuthibitisha kama kweli alikuwa ni Katarina, ilibidi mume wake Eriki aitwe eneo la tukio kutoa ushirikiano wa polisi. Maskini Eriki alivunjika moyo mno. Ilikuwa ni pigo moja takatifu, yani dunia ilimfunza vizuri mno. Alipofika alihakikisha kweli mama ni Katarina na mtoto ni mwanaye Raymond, na iligundulika chanzo chao cha kifo ni sumu. Yaani Katarina alipoona maji yamefika kooni, kujiua ndo ilikuwa jibu sahihi kwake. Bila huruma alimnywesha sumu mtoto ambaye hakuwa na hatia yoyote. Hata kichanga cha tumboni kwake hakukionea huruma. Basi jarada la kesi likafungwa, kosi mtuhumiwa alikufa. Ndipo Eriki akapewa familia yake kwa ajili ya kwenda kuizika. Nakumbuka nilikuwa nimekaa zangu na Tony, sina hili wala lile. Simu ilianza kuita, ilikuwa ni namba ngeni inapiga. Nilipokea. Halo? Habari, samahani, naongea na Zaza? Ndiyo, ni mimi. Naomba ufike hospitalini haraka, mumeo kapata ajali. Mume wangu? Nilishangaa sana kusikia hivyo. Eriki sio mumeo? Ni mume wangu. Msisahau bado nilikuwa mke wa Eriki, hakunipa talaka. Usichelewe sasa. Nakuja sasa hivi. Nilikata simu nikaanza kutetemeka. Sikutaka jambo baya limkute Eriki. Baby, kuna nini? Eriki kapata ajali, natakiwa hospitalini. Kwa nini? Mimi bado ni mke wake. Bado ni mkewe. Na vyote vile alivyokufanyia bado unataka kumkimbia? Tony aliumia sana. Nisubiri narudi. Niliingia chumbani nikabeba pochi yangu, kisha huyo nikaondoka. Breki ya kwanza niliifunga hospitalini. Kule hali ya Eriki ilikuwa mbaya sana. Niliambiwa iwapo angefanyiwa operesheni angeparalyze viungo vyake vyote vya mwili, na kama asingefanyiwa operesheni basi angekufa. Kama mke nilikuwa na maamuzi ya kufanya, hivyo nilikubali afanyiwe operesheni, hata akiparalyze hakuna shida, kikubwa uhai. Nikawa nimepata kazi ya kumhudumia Eriki na kuwa karibu naye kila wakati mpaka siku aliyotolewa hospitalini. Mbali na kuyaacha maisha yangu na kuwa naye karibu, ila bado alionyesha kunichukia. Wamemaliza kunifulia nguo zangu? Ndiyo, unaweza kwenda sasa, sihitaji kukuona. Yaani hapo ulipo huwezi kuchezesha hata kidole, lakini bado unaletea kiburi. Eriki, niheshimu basi. Zaza, usifosi mambo. Umemaliza kunisaidia, ondoka. Nikuulize swali, talaka yangu iko wapi? Kwenye draw.
Nilisogelea drawer nikakuta kweli kulikuwa na karatasi za talaka alizokwisha kuzisaini. Ulibaki upande wangu tu. Unajua nini? Sitasaini hizi karatasi mpaka nikufundishe adabu kuwa mimi sio mwanamke wa hovyo. Ulinitesa mno Eric na kunionea sana, ila huu ndo mwisho wake. Upo kwenye kiti na kusaidia kufua nguo zenye vinyesi, halafu unaniletea kiburi. Ngoja nikuonyeshe mimi ni mtu wa aina gani. Nilisukuma kiti chake mpaka jikoni. Nilimweka katikati ya jiko na nikafunga madirisha. Zaza, unataka kufanya nini? Eric aliogopa sana. Tulia, nimesema tulia. Zaza, usinidhuru. Wewe si unajifanya mwanaume wa shoka. Sasa kwa taarifa yako utabaki huku jikoni mpaka wiki ijayo. Hakuna kula, hakuna maji, wala hakuna kuoga. Ukiona umechoka, nyanyuka kama una uwezo huo. Zaza, Zaza. Nilifunga mlango wa jikoni kwa funguo na mlango mkubwa wa kuingilia ndani nikaufunga pia. Nashukuru Mungu mlinzi alikuwa likizo, kwa hiyo ikawa rahisi kwangu kutia kufuli getini, yaani mpaka aelewe somo. Baada ya pale nikaondoka zangu kurudi nyumbani. Ile nimefika tu nikamkuta Tony, maskini amekaa nje akinisubiri. Alitia huruma kweli. Nilikuwa natumia muda mwingi kwa Eric, hata kuonana naye ilikuwa shida sana. Zaza, tunaweza kuongea kidogo? Ndiyo, nakusikiliza Tony. Unajua nakupenda sana. Nataka uniambie ukweli ili kama nikuacha kukufuatilia niache. Tony, sio hivyo. Bado nakuhitaji katika maisha yangu, ila kwa sasa mume wangu ananihitaji zaidi. Zaza, ina maana unalivunja penzi letu? Mimi naona ni bora tuwe marafiki. Wow, marafiki? Mimi siwezi kuwa rafiki wa mwanamke ninayempenda ambaye tulishawahi kufanya vitu zaidi ya urafiki. Tony, nielewe basi. Unajua, nilikuwa nimekuandalia surprise nzuri mno. Alitoa kiboksi cha pete na kunionyesha. Tony, nimejichanga na nimefanya kazi usiku na mchana ili nikuvishe pete nzuri kama wewe ulivyo. Sasa haina maana tena, maana ushanifanya rafiki. Usinielewe vibaya Tony, tafadhali. Nakutakia maisha mema. Nikaacha hivyo na Tony, tena mchana kweupe, huku Zuri na mama wakiwa wanachungulia dirishani. Zuri alishindwa kuvumilia, alitoka nje akanifuata. Una akili kweli dada Zaza? Umeacha mwanaume mzuri aende kisa Eric ambaye mpaka leo haoni thamani yako. Usinilaumu bure Zuri, mimi mwenyewe sijui nifanye nini. Eti hujui ufanye nini? Ningekuwa mkubwa wako ningeshakukung'unta makofi. Zuri, una hasira najua hilo. Niache nipumzike basi. Niliingia chumbani kwangu na nikalala kabisa. Familia yangu haikunisapoti jinsi ambavyo nilikuwa nikimsaidia Eric, ila hawakujua nyuma ya pazia nilikuwa nikimfanyia nini. Kama nilivyomwahidi, nienda wiki iliyofuatia. Jamani, kufungua mlango wa ndani nikutana na harufu kali mno. Niliziba pua huku nikienda jikoni na kumkuta kakaa pale nilipomwacha. Ananuka vibaya, maana alijinyea na kujikojolea pale pale. Alilia sana Eric. Unalia? Eric, unalia? Wow! Nilienjoy machozi yaliyomtoka Eric. Zaza, njaa, kiu, nisamehe. Hakuna cha kusamehewa kirahisi. Hata robo ya maumivu ulionipa haijafika. Nisamehe mimi Zaza. Kwanza unanuka vibaya. Nilimpeleka nyuma ya nyumba nikafunga mpira wa maji na kumwogesha nao. Alitulia tulia akiwa anatokwa na machozi. Kile kitendo nilichokuwa nataka alie, alihisi angalau uchungu na kujua maumivu ni nini. Kuanzia siku ile hakuwahi kunitolea maneno machafu tena. Alikuwa na adabu na kumpenda Mungu. Pia alifanyishwa mazoezi ya viungo na taratibu aliweza kusimama, kupiga hatua, kunyanyua vitu. Alifurahi sana, akawa anatembelea mkongojo kama babu kizee. Tukawa tunaenda kanisani pamoja, tukitoka tunarudi nyumbani. Sasa siku moja aliomba nimpeleke nyumbani kwetu kwa ajili ya kuomba msamaha. Mama yangu hakuwa na hiana kabisa. Kwa roho nyeupe kabisa alimwandalia chakula cha mchana. Kisha walipomaliza kuombana msamaha, tulikaa mezani kwa ajili ya kula. Eric, unajua nakupenda sana. Niongea mbele ya Zuri na mama. Najua, alitabasamu sana Eric, ila nakupenda kama rafiki tu. Nitakuwa na wewe kwa hali na mali mpaka mama yako atakaporudi. Ina maana hutaki kuwa mke wangu tena? Zaza, lakini si nilishakuomba msamaha? Alitia huruma kweli Eric. Ndiyo, na mimi nishakusamehe.
ila kipindi ulipokuwa upo bize na maisha yako, na mimi pia nilikuwa bize na maisha yangu. Nilikutana na kijana mmoja mzuri sana na nimetokea kumpenda. Mahusiano yetu yalisimama baada ya wewe kupata ajali, sababu nilikuwa mkeo, ila nao sio mkeo tena. Nilimtolea karatasi za talaka na kumwonyesha, akabaki anakodoa macho tu. Hakutegemea kama ningesaini. Umezisaini? Ndiyo, na kama hutojali naomba nikuache hapa uendelee kula wakati mimi nikienda kutengeneza mahusiano yangu yaliyosimama. Nilinyanyuka haraka nikaondoka eneo lile. Lengo ilikuwa kwenda kwa Tony kutengeneza nilichoharibu. Nilikodi bodaboda mpaka kiwanda alichofanyia kazi. Nilipofika, niliwaona vijana wengi wakipakia maboksi ya dawa kwa ajili ya kwenda kusambazwa. Niliangaza macho yangu vizuri kumtafuta Tony. Mwishoni nikamwona akiwa amekaa akisubiri gari lake lijazwe mzigo kisha aondoke. Nilijongea taratibu nikasimama mbele yake nikifikisha vidole vyangu kwa uoga. Tony, nilimuita kwa sauti ya chini sana. Alinishangaa sana kufika eneo lile. Tony, nakupenda. Unanipenda? Hukuwahi kuniambia hivyo kabla. Sikuwahi kwa sababu nilikuwa naogopa. Nilihisi ungenivunja moyo kama ambavyo Eric alinitendea. Okay, sasa unaniambia unanipenda. Vipi kama nimeshaanzisha mahusiano tayari? Kama umeanzisha mahusiano mengine sawa tu. Kikubwa nimekueleza jinsi ninavyojisikia juu yako. Nakupenda Tony. Umetambuaje unanipenda? Sababu kila nikilala na kuwaza wewe. Macho yangu yanapokuona tu moyo wangu unarukaruka. Umenijaa kichwani Tony. Na kuwaza wakati wote unishikapo mimi na kuwa taabani kila tuki. Aliniwahi akanikisi mbele za watu, basi zilikuwa shangwe. Si mnajua tena muhuni akifall in love inavyokuwa. Kwa namna hiyo nikawa nimempata Tony wangu, muhuni wangu, nampenda mpaka basi. Tulifunga ndoa kabisa yenye shangwe, vigelegele na baraka za Mungu. Eric yeye aliamua mfuate mama yake. Alikuwa mpweke sana, maana baada ya kuolewa nilikuwa bize na mume wangu, mazoea naye nikapunguza kabisa. Mama yake Dr. Catherine bado ananipendaga mpaka leo. Alikuwa akimlaumu mwanaye kwa kumpoteza mwanamke na ngai kama mimi. Ila ndiyo hivyo, ukisema cha nini, wenzako wanasema tutakipata lini. Naam, huo ndio mwisho wa simulizi inayokwenda kwa jina la Zaza. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Kila jambo na wakati wake, na kila nyakati huwa zifanani siku zote. Kuna wakati ambapo utaendelea kufurahi wakati mwenzako analia, lakini kumbuka, ipo siku na wewe utalia kama Kasimu kilichompata. Endelea kufuatilia Hazina ya Simulizi. Simulizi mbalimbali tutaendelea kukushushia hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu. Zaza tunaifunga hivyo.